Mimi naitwa Bernard Onyango.
Mimi naitwa iko kwa Bero.
Naitwa Levis Maraga.
Maria.
Matarajio yako ni gani kuhusiana na kesi ya uchaguzi wa urais?
Matarajio yangu ni kuwa ni ile kukaa kimya na kungoja uamuzi wa mahakamani.
Naam.
Ya, kuhusu ile kura tuliopiga hapo Agosti tarehe 9.
Matarajio yangu ni kura zitarudiwa.
Naam.
Juu kura hazikuwa okay, it wasn't ni transparent.
Kesi wa urais.
Ndio.
Mimi naona hiyo maneno tu wasuluhishe juu mwenye atajua atakuwa rais huyo ndio tunakubali.
Kura irudiwe, Raila apite.
Mimi kama mfanyabiashara, hiyo kesi imefanya mpaka biashara saa hii sisi imerudi chini. Kwa sababu gani? Hawa watu wawili, viongozi wawili hawa, wakuwa wote wajiachilie, wakubali matokeo. Kama kuna yule atakubali kushindwa, ashindwe. Kama kuna yule mwenye atakubali kushinda pia, hivyo tu. Unajua matarajio ya Mwenyezi Mungu huwezi pinga. Mungu akisema fulani amepata ni fulani, na sisi hatutapinga kwa sababu sisi tulipiga tu kama Wakenya, na kama bado hatuja nini, kama kesi bado iko kotini, tunaomba waharakishe wamalize hiyo maneno ili wamkabidhi basi yule mwenye atakuwa kiongozi wetu. Yeyote atakayechukua yeye ni kiongozi, kwa sababu kiongozi anachaguliwa na Mwenyezi Mungu, sio sisi.
Hapo watasema wananchi warudi wapige kura kwa mara ya pili. Utaenda kupiga kura?
Mimi haitakuwa rahisi kwangu kurudi kupiga kura mara ya pili.
Kwa nini?
Nitakuwa nimetumia pesa yangu mara ya pili, pia saa hii uchumi pia imepanda.
Naam.
Lazima tuangalie vitu kama hizo.
Umesema utakuwa umetumia pesa kwa njia gani?
Kwa njia ya ku transport kutoka penye niko hadi huko, pia ni mbali huko. Siwezi nikatumia pesa mara ya pili. Familia pia iko, watoto wanataka kwenda shule.
Naam.
Lazima niangalie hayo yote. Siwezi angalia pahali pamoja peke yake.
Hivi nasema kura ni haki yetu, lazima sisi Wakenya tuende tupige kura. Hata kama watasema tutarudia, tuko kwenye mlolongo tu, tutaenda, tutaamukia. Vile koti itaamua, vile Wakenya tutafuata. Kwa sababu hiyo ni masharti, lazima tuyafuate.
Mimi pangu juu hata sikupiga last, sitapiga. Bado sitapiga kura.
Je, unaweza ambia nini Wakenya? Manake pale kuna wale ambao wanaweza leta furugu baada ya kupata labda kiongozi mmoja atakayekubalika kuapishwa hapa Kenya.
Mimi kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi kama wafanyabiashara ama wa Kenya, sijui wengine, lakini baadhi ya sisi tunashukuru Mungu kwa sababu Kenya yetu tuko na amani. Na tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu, hasa vijana wale ambao wanapiga tu midomo wakisema oh, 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 washushe hiyo ujinga chini, watafute kazi ya kufanya. Kwa sababu Mungu akishachagua kiongozi amechagua, na mtu ambaye anakubali kushindwa kesho atakuwa mshindi.
Siwezi leta furugo yoyote. Itakuwa uamuzi wa mahakamani huko.
Sina vurugu, mtu yote anaweza ongoza. Kenya ni ya kila mtu.
Asante sana kwa maoni yako.